Uhali gani mwana Steam TV, uhali gani mwana Steam Sport. Leo tunakutana tena katika meza yako ya kisport kabisa. Utakuwa nami Farid Abdalla Chotara Tanga na Dar es Salaam, lakini tumetembelewa na mgeni wetu bwana Steven Mapunda. Kubwa zaidi tunakuja kuzungumzia kama tulivyosikia kuhusiana na statement iliyotoka kwa afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe akisema ya kwamba wamekataa ofa ya kumtoa Clement Mzize kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, na kwa maana hiyo wana kila sababu ya kufanya hivyo, ila kwa sababu mchambuzi upo utatupa uchambuzi yakinifu kabisa kuhusiana na swala hili limekaaje kaje.
Clement Mzinze, huyu raia wa Tanzania, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa ambaye kwa sasa anahudumu ndani ya Dar es Salaam Young Africa kwa msimu wa tatu sasa mfululizo akiwa katika kiwango bora kabisa.
Naam.
Na shukrani za dhati za Mzinze, mtu wa kwanza, mwalimu wa kwanza kuweza kumshukuru zaidi nafikiri atakuwa ni Mwinyi Zahera ambaye aliweza kuushawishi uongozi kuweza kuamini kipaji chake. Kipindi hicho Mwinyi Zahera alikuwa mkurugenzi wa masuala ya ufundi soka la vijana katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa.
Yeah.
Ndiye ambaye aliweza kuishawishi klabu ya Yanga kuweza kuamini uwezo aliokuwa nao Clement Mzinze baada ya kutoka mkoani Iringa na kuja kucheza timu ya vijana ya under 20 pale viunga vya Jangwani. Aliwaaminisha kwa huyu kijana ana uwezo wa kufunga, na kipindi hicho mfungaji kinara wa Dar es Salaam Young Africa alikuwa Fiston Kalala Mayele. Akasema kama mkimwamini Clement Mzinze basi huenda akawa ni lulu kubwa kwa taifa hili, lakini pia anaweza akawa mrithi mzuri kabisa wa Fiston Kalala Mayele. Kipindi hicho kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africa alikuwa ni Mohamed Nasri Nabi, wanapenda kumuita Profesa, akiwa anasaidiwa na Mrundi huyu Cedric Kaze.
Naam.
Wakakubaliana na hilo, wakaweza kumuingiza katika timu ya wakubwa, na mechi yake ya kwanza anakwenda kucheza ligi kuu ilikuwa ni mechi baada ya kuwatoa Club Africain kule nchini Tunisia, wanakuja kucheza ligi kuu pale Kagera, wanaweza kushinda goli moja na goli pekee lililofungwa na Clement Mzinze. Toka hapo ndio nyota yake imeweza kuwaka paka hivi sasa. Kwa hiyo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa kuweza kupokea ofa kutoka timu mbalimbali. Kwa nini wanapokea ofa kutoka timu mbalimbali? Ni kwa sababu ya uwezo pamoja na umri aliokuwa nao anaoonyesha Clement Mzinze. Obviously timu yoyote ambayo inahitaji huduma yake na inahitaji kariba ya mchezaji kama Clement Mzinze haiwezi kuficha hisia zake kwa kumuhitaji kwenye kutoa huduma katika timu yoyote ile ambayo inahitaji mafanikio. Ukiangalia wanaomuhitaji, kuna mtu anaitwa Rulani Mokwena ambaye huyu alikuwa ni kocha wa Mamelodi Sundowns. Tunatambua kabisa katika msimu uliopita walikutana katika klabu bingwa hatua ya robo fainali. Walipata ugumu mkubwa sana kuanzia kwa Mkapa na mpaka walipoenda Pretoria walipata tabu kubwa mno. Miongoni mwa tabu hizo ambazo wamezipata, Clement Mzinze alikuwa eneo la kiwanja. Na tuliona akiwa kwa Mkapa Clement Mzinze alikosa clear chance zisizopungua mbili. Alipoenda Pretoria kadhalika pia aliingia sabu, lakini aliweza kukosa clear chance zisizopungua mbili, lakini moja ilikuwa clear chance ambayo hata mwenyewe Clement Mzinze mpaka leo hii nafikiri akilala kiota ile nafasi anaona kabisa kwamba alipoteza dodo ambalo lilikuwa limeiva vizuri sana afu limeanguka kwenye mpera.
Ndio. Anajilaumu.
Kwa hiyo naamini kabisa yeye mwenyewe pia anaikumbuka sana nafasi hiyo. Kwa hiyo Rulani Mokwena kwa sasa afundishi tena Mamelodi Sundowns, anafundisha Wydad ambayo ipo nchini Morocco, ambao Wydad hawa wao ni moja ya majiant wakubwa katika soka la Afrika. Kwa hiyo moja kwa moja Rulani Mokwena akikumbuka ile adhabu ambayo alikuwa anaipata kutoka kwa kijana Clement Mzinze, anaamini kabisa kuwa akimpata Clement Mzinze huenda akawa sehemu ya mipango yake ya kuweza kufanya vyema katika klabu ya Wydad. Na ukiangalia nafasi ambayo anaicheza Clement Mzinze kwa sasa, kwa soka la sasa, sio Afrika peke yake wala sio Tanzania, ni duniani. Kumekuwa na uhaba sana wa wachezaji kariba ya Clement Mzinze au wachezaji ambao wanacheza sehemu ya ushambuliaji kuweza kuwapata imekuwa ni ngumu sana, na hii yote inatokana na soka kuweza kubadilika. Tunatambua miaka ya nyuma tulikuwa tunaona wanaocheza namba 9, mfano kama ukimzungumzia Ronaldo de Lima, ukimzungumzia mtu kama Alan Shearer, ukimzungumzia mtu kama Andy Cole, Dwight Yorke, unaona kabisa wakina Ted Sheringham ni watu ambao walikuwa Wanacheza sehemu ambazo wao wanasubiria waletewe nafasi, watengenezewe nafasi, waletewe mpira waweze kuscore. Lakini baadaye mpira umekuja kubadilika, tunakuja kuona matop scorer anakuja kubadilika kutoka katika center forward per se, anakuja kuwa top scorer, mtu ambaye ni kiungo mshambuliaji. Tumeona Ronaldo, Cristiano Ronaldo akichukua kiatu mara kadhaa, lakini yule sio center forward, ni kiungo mshambuliaji. Tunamuona Lionel Messi, tunamuona Neymar, tunamuona Kylian Mbappe. Hao wote ukiwaangalia kwa uhalisia sio ma center forward, ni kutokana na soka lilivyobadilika kwa sasa. Kubadilika kwa soka hili linapelekea kuweza kuwapoteza washambuliaji wa katikati ambao tulikuwa tumewazoea, wakina Zlatan Ibrahimovic, wakina huyu nani alikuwa Lukaku, wakina Lukaku.
Lukaku.
Tukoona kuja kuona kuna vitu ambavyo vina change. Kwa sasa imekuwa ni homa ya dunia. Kwa hiyo ukitokea unampata mtu kama Clement Mzinze, well and good. Kila kocha akihitaji huduma yake yuko sahihi kabisa.
Lakini hauoni kwamba kwa taifa tunaweza kupoteza, tutakuwa na uhaba mkubwa wa kutokuwa na mapro wengi wanaocheza nje ya Tanzania ili kusaidia timu yetu ya taifa?
Kwa engo hiyo unakuwa uko sahihi, lakini pia na kwa engo ya Dar es Salaam Young Africa na wenyewe pia wanakuwa wako sahihi. Kwa maana gani? Kwa sababu Tanzania kwa sasa soka limeinuka kwa kiwango kikubwa sana, na kwa mujibu wa utafiti inaonekana kwamba Tanzania ni ligi bora namba 6 Afrika. Hii sio kwa bahati mbaya, hii ni kutokana na uwekezaji ambao unafanywa katika ligi yetu. Ukiangalia udhamini unaofanywa na Azam, ukiangalia udhamini unaofanywa na masponsa mbalimbali katika timu zetu, ukiangalia kwa Dar es Salaam Young Africa kuna GSM, kuna SportPesa, lakini pia ukiangalia upande wa Simba Sports Club kuna Mo Dewji pamoja na Mbet wanafanya vizuri kabisa na uwekezaji umekuwa mkubwa zaidi. Na hivi juzi katika uzinduzi wa Kizimkazi pale visiwani Zanzibar tulimsikia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jemedari huyu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kutangaza akasema kwamba yuko tayari kuweza kuwaletea wadhamini hizi klabu zetu ambazo zimekuwa zikibeba nembo ya taifa, Simba na Yanga, kuweza kusaidia kushawishi kupata udhamini wa timu zote hizi mbili. Kwa hiyo unaona kwa kuinvest kwa kiasi kama hiki, Yanga wanakuwa wako sahihi kabisa. Kama wanahitaji kukompiti na mkubwa, lazima uweze kunyang'anyana naye tonge. Lakini kama unataka kukompiti na mkubwa, kila anachohitaji kwako anakichukua, maana yake ataendelea kuwa mkubwa au ataendelea kuwa mdogo. Kwa hiyo yeye anachokiweza kukihozi basi aweze kukihozi. Kwa mfano kama National Ahli, kuna beki anaitwa Mahlun, kama wewe utakuwa wa miaka hiyo, enzi hizo sisi tunaendelea kufuatilia mpira tukiwa bado vijana wadogo, enzi ya kina Juma Abdul Jafari Mnyamani anacheza namba 2, alikuwa akikutana sana na Mahluni ambaye alikuwa anacheza namba 3 pale National Al Ahly. Lakini huyu amecheza kwa mafanikio makubwa, amecheza kwa kiwango kikubwa, lakini mpaka sasa hivi anamalizia soka lake akiwa katika viunga vya National Al Ahly. Kwa nini wao waweze kuwashika wachezaji kwa muda mrefu na kwenye viwango vikubwa, na sisi tuweze kushindwa kuwashika wachezaji wetu kwa viwango vikubwa ili waweze kutusaidia katika timu yetu? Kwa upande huo, upande wa Dar es Salaam Young Africa ikiwa kama taasisi yenye lengo la kuweza kufika mbali, wako sahihi zaidi.
Lakini pia tunaona umeongelea kuhusiana na usahihi wa Dar es Salaam Young Africans kucompete. Lakini pia kwa upande mwingine tukimwangalia Clement Mzize, hauoni kwamba tunamnyima fursa ya kuzidi kuijaza profile yake ya kucheza nje kama matarajio yake?
Kwa pande zote mbili inakuwa iko sahihi, lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa usahihi unakuwa una ubora zaidi. Kwa maana ipi? Kwa sababu ukiangalia Yanga kama taasisi ina wajibu wa kuweza kutengeneza brandi, lakini pia ina wajibu wa kuweza kuipandisha value ya mchezaji, kwamba Yanga si kwamba hawawezi kuuza mchezaji, kwa sababu Yanga mapato yake yanapatikana kwa gate collection, wanapatikana pia kwa ada za wanachama, lakini pia njia nyingine ya kupatikana fedha ni katika mauzo ya wachezaji. Hiyo pia ni moja ya chanzo cha mapato cha klabu ya Yanga au timu yoyote duniani. Hiyo pia ni moja ya chanzo cha mapato. Si kweli kwamba inaweza ikaja ofa pale ya kuweza kuifanya Yanga iweze kupata manufaa zaidi, Yanga wakaikataa. Wanapozidi kukataa hizi ofa, ina maana kwamba wanaendelea kutengeneza thamani ya mchezaji kwamba iweze kupanda zaidi. Na Yanga wenyewe walitoka hadharani wakasema kwamba endapo kama ikitokea timu yoyote inaweza ikamhitaji Mzinze, basi iweze kuja na ofa angalau kuanzia bilioni 2 na milioni 600, yani bilioni 2 na milioni 600, bilioni 2.6 Wanaweza wakamwachia Clement Mzinze, kwa maana kwamba kama mtu atakayefikia hapo basi wanaweza wakamwachia, lakini wakati wanamwachia hapo Yanga tayari wanakuwa washafanya biashara, lakini pia Clement Mzinze anakwenda kule akiwa na thamani kubwa zaidi. Lakini pia kitu ambacho ni kizuri zaidi ndani ya Dar es Salaam Young Africa, timu inashiriki kimataifa, ipo klabu bingwa. Kwa ina maana hapa pia ni nafasi ya Clement Mzinze kuendelea kufanya vyema zaidi ili kuweza kujitengenezea soko zuri hata katika msimu unaokuja, kuweza kujiweka katika soko ambalo litakuwa kwake yeye litakuwa na urahisi mkubwa zaidi yeye kuweza kujipeleka mbali ndani ya mipaka Tanzania ya Afrika, lakini hata nje ya mipaka ya Afrika.
Naam, huyo ni bwana Steven Mapunda akichagiza kwamba Clement Mzize sio kwamba Yanga wanambania kutokwenda nje ya mipaka ya Tanzania, bali wanazidi kumjengea thamani mchezaji wao ili awe na thamani hata huko nje anapokwenda. Sina la ziada. Farid Abdallah, ama ukipenda ni Chotara la Tanga na Dar es Salaam. Kama bado hauja subscribe, basi subscribe kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, ila usisahau kulike na kucomment. Nyuma ya kamera ni Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.